Za kuweza kuendeleza mambo yao hayo, masala mchezo wa mpira wa miguu.
Shuma. Kevin Amwai. Shuma. Kevin Amwai. Shuma. One Club Man, mchezaji aliyekaa Kakamega Homeboyz kwa muda mwingi zaidi, Super Cup. Shuma. Kevin Amwai. Shuma. Wanaingia Shabana, piga! Wanaingia Shabana, piga! Wanaingia Shabana, piga!
Chances second half hatuja score, but sasa tulikuwa na ile chance ya kuturudisha kwa matuta ya penalty, but kidogo referee mimi naweza sema amewapatia na hope, I think referee ataenda nao kama wata qualify kuchukua kikombe, ataenda nao CAF, because the way ameofficiate hapa, I think amewadanganya sana, and this is how naweza sema I'm not afraid to say this. Hii ndio kitu tunafanya mpira yetu inaenda chini kidogo.
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, maanake vijana wametoka uwanjani salama salimin. Kile nitagusia ni mchezo ulikuwa mgumu, na ukijaribu kuangalia kile kimechangia sana, nafikiri pia ni uwanja. Najua itafu ya Kisumu ni nzito, so ukileta timu wakichezea hapa always unakuwa kama unawafanyisha mara mbili tatu, wanacheza kwa matope. So kile mimi nitapongeza vijana wangu wamejitahidi, manake huyu tumecheza naye Shabana baada ya kutupiga goli 4 alijua itakuwa rahisi vile, na mimi nimeandaa timu yangu nikijua kuwa area zao za kujaribu kuziziba washindwe njia za kukimbilia.